Muda mrefu sijamuona shoga yangu. Shoga yenyewe imepana.
Mambo zenu?
Poa.
Shwari, wazima? Wazima, sijui wewe. Safi. Za nyumbani? Nzuri.
Shoga yangu. Makubwa. Hivi shoga yangu wewe una aibu?
Aibu kuhusu nini tena?
Haujui aibu?
Ndio nini hicho kitu kinachoitwa aibu?
Makubwa.
Aibu inauzwa shoga yangu. Kwa muda kuna mbenya hapo mna aibu.
Tunazo.
Habari za muda mke wangu. Kwema. Mke wangu, kuna shida gani? Kwema?
Hivi mume wangu, nikuulize swali. Hivi unanipenda kweli?
Ndiyo, nakupenda. Kuna shida gani bwana?
Sasa kama unanipenda, ngoja ninunulie aibu.
Hiyo aibu ndio ikoje mke wangu?
Sijajua ni nini, ila nahitaji uninunulie aibu.
Kwa mimi hiyo aibu inapatikanaje na inauzwa kiasi gani labda?
Sijui, ulizia huko mtaani.
Okay. Nitajaribu kutafutia hiyo aibu. Ila sipendi uwe kinyonge mke wangu. Basi sawa. Ngoja nijitumue kama mwanaume afu nitajua hiyo aibu inanunuliaje, si ndio? Changamka bwana, nitakununulia, umesikia?
Karibu.
Karibu shemeji.
Ah, shemu. Habari ya saizi?
Safi za nyumbani.
Ah, kama kidogo. SWAHIBA nimemkuta?
Yupo karibu ndani.
Ah, bwana. Mimi naona uvivu kuvua hata viatu. Kwa hiyo mwambie mimi namsubiri nje.
Kwema lakini.
Ah, hivyo hivyo kwema shemeji. Sijui nyinyi hapa.
Ah, sisi tuko salama.
Basi mimi namsubiria.
Haya.
Ala. Bwana mkubwa vipi?
Safi brother Jeni. Ah, vipi ndugu yangu?
Nashukuru Mungu. Karibu sana.
Kwema. Ah, asante bwana. Unajua mimi nyumbani kwangu hakuliki wala hakupikiki. Na nimeshindwa kuongea hapo kwa sababu shemeji. Ila madam wewe umetoka nje, labda ni stili hii aibu yangu kaka. Unajua mke wangu mimi ameninunia akidai kwamba simpendi kisa sijamnunulia aibu. Sasa mwenzangu, hebu nisaidie. Hiyo aibu naipataje? Na inauzwa kiasi gani ili popote mimi niipate? Hii furaha ya mke wangu tu iwe. Basi ananicheka tena rafiki yangu. Ah,
Hapana. Unajua, ngoja nikwambie. Nacheka nikiwa na maana kwamba shemeji yuko serious na alichokuwa anakieleza. Wewe aibu huijui.
sasa rafiki yangu nikitoka kwetu kote kule Lugwabi mpaka hapa kwako na kuja kuulizia swala la aibu.
Basi aishi.
Mimi sijui, na ndio maana nimekuja kwa mwenzangu wewe uniambie. Sasa unanicheka tena ndugu yangu.
Nakwambia hivi, mimi aibu ninayo, mimi ndo ambaye ninaiuza hiyo aibu.
Kwa hiyo wewe siku zote naishi na wewe, lakini nawe kumbe unauza aibu. Hebu ni nini mbona sijui blaza?
Basi wewe usijali. Na huyu amekuzunguka tu. Amejua kabisa mimi shemeji yake aibu ndo naiuza. Kwa hiyo cha kufanya, wala usiwe na wasiwasi kwenye hilo. Mimi nina imani mtarudi katika hali yenu ya kawaida. Kesho asubuhi wewe njoo. Tena uje na mke wako. Unaelewa?
Ina maana nije na mke wangu kesho asubuhi na
Mapema ya asubuhi. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nataka nimpe shemeji yangu bure kwa sababu wewe mimi ndugu yangu.
nije alafu mpe shemeji yako wewe. Basi
Yani wote, yani mtakapokuwepo. Yeye shemeji sana anakusumbua kwa sababu anahitaji aibu.
yani kwa nije naye.
Njoo naye.
Sasa hiyo aibu itabebwa kwenye kiroba au kwenye ndoo?
Akija yeye, yeye ndo atakishika mwenyewe aende nacho. Wala usijali.
Kwa haja kununua mfuko nini?
Haina haja kwa mambo. Wewe mwambie aje. Aje yeye tu, yeye kama ni.
Ah, mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Wala usijali bwana. Wewe mimi ndugu yangu.
Kwa lakini sasa sikia. Unajua mimi najua wote tunapita. Mimi nitakuja na pesa nitakupa.
Shaka ondoa.
Kiasi gani nije nacho?
Chochote kile utakachojali. Kuwa na amani bwana.
Yaani ndugu yangu da, yaani mangu mimi nahangaika, kumbe aibu unauza mwenyewe ndani bwana.
Ah, mara nyingi kule Kariakoo ndo issue zangu.
Shemeji ndo anakopesha.
Ah, bwana wewe ushaanza bwana. Hebu nitokee bwana.
Kama anajua shemeji anakopesha hapa sijui.
Wewe umesikia? Jitahidi kesho mapema ufike.
Kwa kaka aje na asijaje mfuko.
Wewe njoo wewe na yeye tu, haina shida. Mimi si ndugu zangu bwana.
Kaka mimi na hamu sana. Saa 2 mimi nipo hapa na chai ni mpaka niweke shemeji.
Usijali. Hamna neno.
Nitakuja hiyo aibu niibebe.
Hamna neno. Kwanza pole kwa
Asante.
mimi shemeji, nimekuita hapa, nimeona kabisa mna mzozo kati yenu. Na huo mzozo, asante sana mke wangu. Huo mzozo wewe unataka kununuliwa aibu, si ndio?
Ndiyo, ni kweli.
Kwa hiyo bwana mdogo akaona hapa kwa haraka haraka inabidi niende kwa kaka yangu anisaidie, ambaye ndio mimi bwana Tino. Kwa hiyo nikasema muite ili tujue hiyo aibu anaitaka yeye ya shilingi ngapi. Lengo na mazumuni, leo tunataka twende tukainunue ile aibu. Lakini kabla sijakununulia hiyo aibu na kukukabidhi mbele ya mumeo, nataka unihakikishie sharti langu utaliweza, maana kuna sharti.
Mm. Mm. Nitaweza mi shemeji.
Wewe.
Ndiyo.
Sawa. Sasa basi, umeona hapa tulivyo, mimi nataka uvue hizo nguo zako mbele yetu hapa.
Eh. Mm. Nivue nguo?
Ah, Swaiba afungue tena.
Ndio.
Sana vua nguo kivipi?
Avue nguo?
Wewe subiri mke wangu. Hilo ndo sharti langu. Kwa hiyo wewe vua nguo, alafu mimi niende nikanunue aibu.
Sana vuaje nguo mbele yenu?
Sasa kinachokufanya usiweze nini?
Eh. Mwenzangu mimi naona aibu.
Unaona?
Naona aibu.
Unaona aibu. Sasa aliyekwambia aibu inauzwa wapi nani? Labda kitu ambacho unatakiwa nikueleweshe. Shemeji yangu, hao walikuwa wanakuambia sisi tuna aibu kibao, sijui tuna nini, sijui tuna nini. Aibu haiuzwi. Hicho unachokikataa wewe hapo, hiyo ndio aibu yenyewe.